Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Mtu hawezi kushinda nje kama hajashinda ndani. Jambo la kwanza, wale wanaoandika, mtu hawezi kushinda nje kama hajashinda ndani. Jeshi la Sauli walikuwa wanajeshi kwa nje, lakini sio wanajeshi kwa ndani. Kweli walikuwa na vifaa, walikuwa na vifaru, walikuwa na vitu vyote, walikuwa trained, wamesomea vita, lakini nje uaskari wao haukuwa umetokea ndani. Na ndio sababu walikimbia. Samuel wa kwanza 17:24, maandiko yanasema, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Aliyejitokeza alikuwa ni mmoja tu, waliokimbia walikuwa ni wengi. Afadhali maandiko yangesema walipowaona wale watu wakaogopa sana. Lakini aliyeonekana ni mmoja tu. Goliati peke yake alitokeza mbele, jeshi zima likamuona Goliati, alafu maandiko linasema wote. Afadhali wangesema baadhi yao wakakimbia, tungesema kulikuwa na wengine umebaki. Jeshi zima lilikuwa halina, yani si wanajeshi kwa ndani, walikuwa wanajeshi kwa nje, ndio maana wakakimbia. Ukiwa hujajitengeneza ndani, hujaweka mfumo mzuri ndani wa kujiamini na kuona kwamba Mungu amekuamini, amekuokoa na ameweka hazina ndani mwako, una uwezo wa kumkimbiza shetani, utakuwa unakimbizwa kila siku. Kuna watu kila siku wanahama nyumba kwa sababu mtaa huu kuna mchawi. Kwa sababu mtaa huu kuna mchawi. Kila siku wanahama nyumba. Hutaki kuhama nyumba. Alikuwa rafiki yangu mmoja akaja akaniambia, bwana nimkopeshe hela za kupanga nyumba. Nikamwambia, bwana umehamia ile nyumba muda si mrefu. Akasema, bwana pale kuna mchawi. Yaani hatulali. Na huyu mtu kaokoka, mtumishi. Kwa hiyo anataka kumwachia mwenye nyumba hela kwa sababu amekataa kurudisha, akatafute kodi nyingine aende kupanga kwingine kwa sababu hapa kuna mchawi. Nikamuuliza swali, una uhakika gani huko unakokwenda hamna mchawi? Umeshafanya research, umefanya sensa nyumba kwa nyumba ya kuorozesha kuna mchawi yoyote hapa kabla hujahamia huo mtaa wa pili? Unaweza ukahama mtaa huu kwa kukimbia mchawi mmoja, ukahamia mtaa wa pili ukakuta saba. Nyumba ile pale yumo mchawi, nyumba ile pale yumo, nyumba ile pale yumo, alafu nyumba yako ndio iko katikati. Utafanyaje? Utahamia wapi? Utahamia wapi ambako hamna mchawi? Tengeneza ndani. Tengeneza ndani ili kwamba hata wachawi 10 wakikuzunguka, hata kabla hujakemea unafanya tu kichwa hivi. Yaani tokeni, yaani una haja ya kupoteza sauti yako. Kule ndani umekaa vizuri. Siku moja tulienda kuhubiri Handeni. Kuna watu wa Tanga hapa? Wasambaa mpo? Tulihubiri kwenu huko. Tukutana na gwiji mmoja. Yule gwiji pale kijijini anaogopwa. Kwa sababu yule gwiji kila siku anaingia kwenye nyumba za watu pale kijijini, alafu anatembea na wale wanawake, yani wake za wale watu, alafu na waume zao. Kwa hiyo anaanza na mama, akimaliza anamwambia baba, haya zamu yako. Alafu akimaliza kitendo hicho asubuhi, kwa sababu anafahamika, asubuhi ukikutana naye inatakiwa umpelekee kuku au mbuzi au chochote kile kama shukrani. Sasa ole wako ujifanye kidume aupeleki, ndio utaona cha mtema kuni. Kwa hiyo pale kijijini anaheshimika, anaabudiwa. Yaani ni mtu maarufu ambaye akipita watu wanasogea mbali, wanakimbia, wanamuogopa. Tukafika pale tukapewa hiyo habari. Wanakijiji wakatunong'oneza wakasema, lakini jamani msije mkatutaja. Make jamaa ukitutaja anakuja atachapa mpaka vitoto. Haitakuwa baba na mama tena, mpaka kitoto cha mwaka mmoja. Msitutaje.
Tukawaambia sasa msiwe na wasiwasi, tumekuja na Yesu. Huyu Yesu mkikubali akaingia ndani ya mioyo yenu, atafanya mabadiliko ndani ya maisha yenu, ataweka nguvu ndani mwenu. Badala ya kumkimbia yule mchawi, nyinyi, yeye ndio atakayewakimbia nyinyi. Lakini yule jamani wa siku nyingi sasa, hakuna mtu ambaye ni wa siku nyingi zaidi ya Bwana Yesu. Maana yeye alikuwako kabla ya dunia hii kuumbwa. Tukamwambia mnachotakiwa tu ni kumwamini huyu Yesu, akiingia anabadilisha mfumo wa ndani. Na mfumo wa ndani ukibadilika, mtapata ujasiri. Mtakuwa na ujasiri kama simba, hamtamuogopa tena huyo. Wakakubali, tukahubiri injili pale, watu wakaokoka. Watu, nani anataka mateso hayo? Watu wakaokoka. Alafu usiku ule ya kwanza tukapiga kwanza maombi, advertise ya kwanza maombi. Na tukamwambia yule jamaa ndani ya wiki hii, tukatuma watu wapeleke message. Ndani ya wiki hii tunataka achague mambo mawili. Aokoke, awe salama, au kama aokoki basi tutamshughulikia. Hakulala ule usiku. Nakwambia ule usiku hakulala. Alitoka Handeni akaenda Korogwe, Korogwe kule havikukalika, tukasikia ametoka huko anapiga tu simu huko. Wale wanakijiji wakaja wakasema, kwanza tu kitendo cha huyu jamaa kuondoka hapa kijijini kukimbia, hiyo ni historia ya kijiji. Huyu hawezi kimbia mtu huyu. Sisi ndio tunamkimbia hapa kijijini. Wengi wamehama, wamekimbia kijiji kwa sababu ya huyu. Lakini leo hii hatuamini kusikia kwamba anapiga simu akiwa Korogwe. Sisi tumejibana kwenye maombi, tumezunguka miti yote ambayo hiyo miti ndio alikuwa anaitumia hiyo, wanatumia kufanya mambo yao ya kichawi. Tukasema sisi tunaenda hapa, si ndio kuna mzimu wake, si ndio kuna ngome yake hapa, sisi tunaenda kuzunguka hapo. Hapo kuna alikochimbia, sijui kwenye mbuyu amechimbia nini na nini na nini, tunakwenda kungoa hapo. Alikimbia mpaka tunamaliza injili pale kijijini. Jamani, yuko wapi? Hayupo. Na tukamwambia akirudi hapa tunaacha nguvu hapa. Akikanyaga hapa aamue kuokoka, na kama haokoki ataondokea hapa hapa. Aliposikia hivyo hakurudi tena, akaishiaga huko huko. Sisi hatutakiwi tumkimbie shetani. Shetani ndio anatakiwa ahamishe mizigo. Wachawi hawatakiwi, wewe hutakiwi ukiwakimbia wachawi. Yaani inatakiwa ukihamia mtaani Mbagala. Watu wa Mbagala mpo? Ukihamia Mbagala, wachawi wabebe vifaa vyao waende Kimanzichana, wakupishe, waseme mtaani hapa kuna jamaa kaingia. Akienda Kimanzichana, Kimanzichana sisi tunaenda huko wiki ijayo, tutakutana naye, atatoka huko. Akienda Kilwa, tutamkamata Kilwa. Mwisho wa siku anasema jamani, mizigo yangu hii hapa. Kila niko kimbilia hakuna amani, bora na mimi niokoke. Mtu hawezi kushinda nje kama hajashinda ndani. Daudi alikuwa mwanajeshi. Daudi alikuwa mwanajeshi ndani. Wanajeshi wake ulidhihirika ndani na sio nje. Kwa nje Daudi alionekana ni mchunga kondoo. Ukisoma ile Mwanzo Samuel wa kwanza 17:20, alionekana tu kama mchunga kondoo. Mstari wa 20 anasema, Samuel wa kwanza 17:20, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile akaenda kama Yese alivyomwamuru. Hakuhesabika kwenye listi ya wanaokwenda vitani, wala alikuwa hajaenda vitani. Huyu ni mchunga kondoo, mchunga mbuzi. Ndio kitambulisho chake kinavyosema. Kitambulisho kinasema huyu mchunga mbuzi. Daudi akijiangalia ndani anasema mimi ni askari jemedali. Mimi sio mchunga mbuzi. Mimi ni mpambanaji. Mimi ni mpiganaji. Kitambulisho chake cha nje hakiendani na kitambulisho cha ndani. Huko nje wanamjua kama mchunga mbuzi, kule ndani Mungu anamjua kama shujaa wake. Huko nje anatumwa na Yese kupeleka chakula kwa kaka zake, kule ndani anatumwa na Mungu kwenda kuliokoa jeshi la Israeli. Kuza ndani, ndani mwako kukoje?
Usikubali kujiona mnyonge, usikubali kujiona ufai. Jenga ndani mwako. Jambo la pili, kiwango cha nguvu ya umeme katika nyumba kinategemea sana aina ya wiring iliyofungwa ndani ya nyumba husika. Kiwango cha nguvu ya umeme katika nyumba kinategemea sana aina ya wiring iliyofungwa ndani ya nyumba husika. Sema ile Samuel wa kwanza 17:32 hadi 33, maandiko yanasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote. Wiring ya nyumba hii, umeme ambao TANESCO wataleta kwenye nyumba hii utategemea sana vifaa vilivyoko kwenye hii nyumba. Nyumbani kwako kama una vifaa vya mashine sijui za kusaga, una vifaa sijui vya nini, yani una mamitambo ndani ya nyumba, ukienda kuomba uwekewe umeme na TANESCO hawatakuletea nyaya mbili, watakuletea umeme mkubwa 3 phases, kwa sababu una vitu vikubwa ndani. Kwa hivyo hata umeme unaoletewa ni mkubwa. Lakini nyumbani kwako kama umejenga nyumba, lakini nyumbani kwako ni glopu tu ya chumbani na sebuleni, basi umeme utakaoletewa utakuwa ni wa glopu hizo tu, hautaletewa umeme wa mashine. Kwa nini? Kwa sababu ndani mwako hakuna huo mfumo. Mungu anafanya kazi kwa kuangalia ndani mwako kuna nini. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. 3:20 Waefeso anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuwayazayo. Yaani maneno yanasema Mungu anao uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko yale unayoyaomba. Kuna vitu vingi unamwomba Mungu afanye. Mungu nifungulie mlango wa biashara, Mungu mume wangu aokoke, Mungu mume wangu abadilike, Mungu sijui nifanyie nini, Mungu nahitaji hiki. Kuna vitu vingi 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 umeanza kuomba toka umezaliwa mpaka leo, na mpaka leo bado unaomba. Maandiko yanasema Mungu anaweza kufanya hayo unayoyaomba, lakini pia anaweza kufanya zaidi ya vile unavyoomba. Mungu anaweza kufanyia kazi mawazo unayoyaomba, unayoyawaza. Yani unawaza kufanikiwa, unawaza sijui kujenga nyumba, unawaza yani ile mipango yako mikubwa ya size ya mwisho unayoiwaza. Maandiko yanasema Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale unayoyawaza, beyond your thinking, beyond your thoughts anaweza kufanya. Lakini anaweza kufanya hayo kwa ile andiko linalofuata. Mstari unaofuata nataka uzingatie. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Biblia ya Kiingereza inasema he is able to do according to his power that is at work within you. Ana uwezo wa kufanya makubwa, lakini kulingana na nguvu yake itendayo kazi ndani mwako. Kwa hiyo ukiwa na kinguvu kiduchu, utendaji wa Mungu utakuwa kiduchu. Ukiwa na nguvu za kati, utendaji wa Mungu utakuwa wa kati. Ukiwa na nguvu nyingi, utendaji wa Mungu utakuwa kwa wingi. Ndani mwako kukoje? Mungu atafanya kulingana na vile unavyoamini, kulingana na vile unavyojiamini wewe mwenyewe.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.